Bwana, niko hapa, anaitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai.
Maisha lini unataka kusema uongo?
Sielewi unamaanisha nini.
Huelewi ninachomaanisha au hujaelewa nilichokizungumza? Lini utaacha kuzungumza uongo?
Nipo na wewe. Mimi tena nishaanza kuongea uongo. Nishakuwa mimi tena mimi uongo. Kwa nini wewe uniamini?
Hivi una mke huna mke?
Hizo taarifa unazipata wapi?
Na ndio nikauliza kwamba hivi lini utaacha uongo?
Swala kwa mimi na mke. Sina mwanamke zaidi ya kwako wewe. Sijawahi kuwa na mwanamke zaidi ya kwako wewe. Hizo taarifa unazipata wapi? Ndio maana nikakwambia kuna watu hawapendi mahusiano yangu mimi na wewe.
Yule uliyenitambulisha kwako kuwa ni dada yako, kumbe uliniongopea, kumbe ni mke wako, ni wa halali wa ndoa.
Mwana, nakupenda. Sawa. Yaani yule ni dada yangu. Dada yangu kabisa. Yule dada yangu yule ni dada binamu. Yeye sasa unajua tena watu wengine. Yes, maana siwezi kujua. Inawezekana labda maskini ya Mungu labda ananitolea macho. Labda ananitaka. Lakini tena yule miaka yote mwanamke wangu, si mke wangu. Mwana, nakupenda wewe. Hebu achana na habari za watu.
Habari za watu ambapo nimeenda pale nilikuwa nakutafuta, nimemkuta yule, nimemuulizia na samahani dada, nawezaje kumpata Meshaki? Akaniambia Meshaki katoka. Nampata vipi? Akaniambia kwani ulikuwa na mazungumzo gani naye? Akaniambia mimi ndio mkeo, tokeo niambie. Kwa yule inajulikana yule ni muongo. Niambie tu ukweli. Na ni yule ulinitambulisha kuwa ni dada yako, kumbe ni mke wako.
Unachokiongea hakiko sawa. Na yule anaongea ni kwa sababu zake tu binafsi. Naomba niamini. Yaani kama mimi ulikuwa unaniamini miaka yote, siku zote, lazima taili hapo mimi nakwambia mwana unielewe. Hebu naomba nisikilize mwana. Sina mwanamke nampenda zaidi yako. Furaha yangu ni wewe. Wewe ndio kila kitu. Nikwambie kitu gani? Na sipendi mimi kumtamkia kila mwanamke eti kama nampenda. Nakupenda wewe.
Mimi nataka twende. Unayemsema dada yako aliniambia kwamba wewe ni mume wake, uende ukanihakikishie kwamba huyu ni dada yako, ndipo nitapoanza kukuamini. Ila kwa hivi hivi no, sikuamini tena.
Usijali.
Kweli
Nitafanya hivyo unavyotaka wewe. Nakupenda.
napenda pia.
Kweli.
Mbona hapa nje vipi, umeme ndani shakatika?
Hivi mume wangu, mimi sikuridhishi
Sijakuelewa. Mchana nimekuja nimekuta nje. Na kuja kuangalia ni kwamba ni mtu fulani amekupa huna amani wala furaha. Sasa hivi pia narudi na kuona upo kwenye hali hiyo hiyo. Tatizo nini? Afu nachokiongea yenyewe sikielewi.
wewe na kunivunjia heshima. Kuna kitu ambacho mimi sikupi,
Najua napata kila kitu kwako mpenzi wangu. Kwa nini mpaka unatamka maneno hayo?
unaniumiza.
Sielewi unachosema na kuumiza. Na kuumiza na kitu gani?
Unatumia udhaifu wangu mimi kuniumiza. Leo kaja binti anasema wewe ni mume wake, pia hujamwachia la matumizi. Siku ya pili leo, ina maana mume wangu, heshima yangu kabisa umeamua kuivunja kabisa.
Mke wangu, unafahamu nakupenda kiasi gani? Unafahamu jinsi gani ninavyokuheshimu? Sio kila mtu anapenda tunavyoishi baina mimi na wewe. Wengine hawapendi au ni waongo. Mimi ninavyoishi na wewe, unajua kabisa jinsi ninavyokupenda mpenzi wangu. Unajua ninavyokupenda mke wangu.
Naumia, naumia.
Naomba usiumie. Naomba usiumie. Mke wangu ndio nakupenda. Sina nampenda zaidi ya kwako. Kwa nini kuumiza wakati najua kabisa mimi nakupenda mke wangu? Sio kila mtu anapenda tunavyoishi mimi na wewe. Watu wanatengeneza tu chuki, wanakutengenezea mazingira wewe unichukie mimi mpenzi wako, unichukie mimi mmeo. Mke wangu, nisamehe basi mimi kwa kila kitu, lakini siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wow, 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 wow. Vizuri sana. Mesha, nimekuja nitambulishe kwa wifi yangu. Ni vizuri zaidi nimewakuta wote. Nitakuwa vizuri sana kunitambulisha. Dada, mimi ni wifi yako na nina malengo mazuri sana kwa kaka yako, na ninahitaji mtengeneze naye maisha, tujenge familia. Mesha, nitambulishe basi. Nitambulishe kwa wifi yangu.
Alikwambia wewe hapa uje wewe nani? Mimi nakwambia kabisa hizi mambo mengine hizi tutakaa huko na tuenda kuongea sasa mpaka unakuja hapa nyumbani, tatizo nini?
Kwani shida iko wapi? Kuja mimi hapa nilikuwa napita, bahati nzuri niwakuta na dada.
Naomba nisikilize. Hizi mambo za kuja hapa nyumbani kwangu kuja kuongea hapa, tutaongea huko huko. Mimi na wewe tutaongea, tutamaliza. Sawa? Hebu nenda.
Siwezi kuondoka bila kuniambia ukweli. Kwa hiyo unamaanisha kweli ulikuwa una mke? Na ni kwa nini hukuniambia ukweli wakati ulinithibitishia kule kwamba huyu ni dada yako? Kwa nini hukuniambia ukweli?
Mwana.
Eh?
Tafadhali.
Na nini, na mimi nimekuja kwa sababu huyo ni dada yako na unitambulishe mbele yako kwamba huu mimi ni wifi yako. Kwa kama ulivyoniambia.
Naomba nisikilize. Ama mengine tutakaa tutaongea mimi na wewe. Naomba tuyamalize. Naomba nenda. Mimi nakuja nyumbani muda wote mimi nitakuja. Naomba tutaongea, mimi hakuna kinachoharibika. Naomba nenda. Naomba.
Najua huyu ndo chaguo lako. Umeamua kuvunja heshima yangu, umevunja ndoa yetu. Sina budi kuondoka. Najitahidi sana, udhaifu wangu nimeamua kuutumia, unaniumiza sana sana.
Asante. Asante.
Naomba usiondoke.
Asante kwa yote.
Naomba usiondoke.
Nimejitahidi.
Naomba usiondoke. Aini. Umekiona ulichokifanya? Unajua kabisa mazingira ambayo mimi naishi na familia yangu. Kwa nini amefanya hivi? Hivi vitu vingine itakuwa mtu tungekaa huko tungeongea, nitaangalia. Umefurahi, umeona? Kwa hata kuniambia umefurahi. Kilichotokea umefurahi. Angalia sasa kilichotokea ndio sio umefurahi.
Kwa nini hukuwa mkweli? Ukweli siku zote mtu humweka huru. Na ungeniambia kwamba una mke, una mahusiano, aidha mimi ningevumilia kwa upendo juu yako wewe. Maumivu ya moyo au maumivu anayopitia yule, sijui mwanamke wako, sijui dada yako, nayajua. Maumivu ya mapenzi nayajua. Kama umeweza kumfanyia mwanamke mwenzangu vile ukatili wa mapenzi, hata mimi moyo wangu utakuja utende vile. Yaani mwanaume hauna dhiki wewe. Kwa nini unakuwa na dhiki wewe, unakuwa na uongo wa tabia tu?